Najulikana kama Evangelist Justus Gospel. Nimeokoka na tuko hapa Standard of Living Church Matopeni Kayole. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuleta ujumbe ambao unasema Jesus heals and delivers.
Yes.
Praise Jesus.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana ni sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inasemekana kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa katika bawa kwa miaka 38. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu alikuwa mgonjwa, lakini hakuwa peke yake. Kulikuwa na watu walikuwa mahali pale na magonjwa tofauti. Kulikuwa na vipofu, kukawa na viwete, kukawa na vilema, kukawa na watu waliokuwa na virusi vya ukimwi na kila aina yote ya magonjwa ambayo yanajulikana katika hii dunia.
Ndio. Yes.
Lakini ilisemekana ya kwamba yeyote ambaye anaingia katika ile birika na kuzama ndani na kutoka, inasemekana ya kwamba yule mtu angepokea uponyaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu huyu alikuwa pale kwa miaka 38 akiwa anangojea.
Yes.
Ni mtu mmoja ambaye katika historia ya Biblia ni mtu ambaye amepitia mateso kuliko wote, miaka 30 na akiwa mgonjwa, lakini alikuwa anangojea siku fulani ya kwamba itafika na Mungu atamuokoa kutoka katika shida ambayo alikuwa ndani.
Ndio. Yes. 38. Ndio. Ndio.
Shida ya huyu mtu haingeweza kutatuliwa na pesa, kwa sababu pesa ilikuwa, waganga walikuweko, lakini hawangeweza kutatua shida ya huyu mtu.
Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Kulikuwa na watu maarufu, watu wa Illuminati na Freemason walikuweko, lakini hawangeweza kutatua shida ya huyu mtu.
Yes. Yes.
Kulikuweko na wasomi, madaktari waliokuwa wamesomea aina yote ya magonjwa, lakini hawangeweza kuwa suluhisho kwa miaka 38.
Yeah. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini siku moja Yesu akapita katika lile pawa, akampata yule mtu amekaa pale, akamuona, akaambia Yesu ya kwamba nimekuwa hapa miaka 38 na nimekuwa nikitaka kuingia katika birika hii, lakini kunakuwa na mtu fulani aliyenitangulia kuingia ndani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu akamuuliza swali moja, na unahitaji nini?
Mm. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alimuuliza ile shida yako unahitaji nini?
Ndio.
Yule mtu aliyekuwa na miaka 38 akamgeukia Yesu akamwambia kwamba nilikuwa ninataka kuingia ndani, lakini mtu wa kunisongesha ndiye hakukuweko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Badala asema ya kwamba anahitaji uponyaji, anaanza kutoa sababu ya kwamba watu wa kumsongesha katika bawa ndio wamekosekana. Bwana asifiwe sana. Yaani Yesu amekutembelea, anataka kutatua shida yako, unaanza kuambia Yesu ya kwamba wazazi wangenipeleka katika shule, singekuwa napitia haya maisha. Hayo sio maswali ama majibu Yesu anahitaji. Bwana asifiwe sana. Aliuliza yule mtu, shida yako ni nini na unataka nikufanyie nini? Akaanza kuweka lawama kwa wazazi, akaweka lawama kwa majirani, akaweka lawama kwa wachungaji, akaweka lawama kwa taifa na marafiki. Lakini Yesu akamwambia sio hivyo. Baadhi yetu tuko na shida, lakini badala ya kukubali Yesu atusaidie, tunaanza kulaumu wazazi ya kwamba hawakutusaidia. Tunaanza kulaumu marafiki hawajatusaidia.
Yes.
Tunaanza kulaumu serikali haijatusaidia.
Yes.
Tunaanza kulaumu majirani ambao wametuzingira ya kwamba hawajatusaidia.
Yes. Yeah.
Lakini Yesu hataki kusikia habari za majirani.
Ndio, ndio. Hey. Hataki kusikia.
Ambia Yesu ya kwamba magonjwa ambayo uko nayo, hata kama majirani wamekubali wamekataa, yeye ndiye mponyaji.
Yes. Uh-huh. Ndio mponyaji.
Yesu akamuuliza, niambie nikufanyie nini?
Hey. Ndio, ndio.
Akaanza kutoa sababu.
Uh-huh.
Tuachane na sababu wapendwa, tuambie Yesu shida zetu.
Tuachane na sababu Mwambie.
Kama ni uganga umetushinda, tuache kumwambia ya kwamba ulikuwa wa babu yetu.
Ndio. Yes. Hey.
Kama kuoleka imetushinda, tuache kumwambia ya kwamba anti yangu alishindwa.
Ah. Wache. Yes.
Kama kukaa kwa ndoa imekushinda, wacha Mwambia ya kwamba hata nyanya yako hakufaulu.
Yes. Ehe. Anajua. Anajua Yesu.
Yesu akataka huyu mtu shida yake ikwishe.
Aha.
Akaanza kumwambia hata shule nilienda lakini sikufaulu.
Ndio.
Walimu hawakunisaidia.
Eh.
Watu ambao nilitarajia hawakunisaidia.
Yes.
Lakini Yesu hataki watu, anataka wewe na shida yako.
Hataki. Yes.
Akamwangalia akamwambia, niambie ile shida inakusumbua.
Niambie. Eh.
Yule mtu akamwangalia Yesu akamwambia, sasa nifanye nini?
Yes.
Lakini Yesu akamwambia kwamba inuka ukachukue mkeka wako na ukaende.
Eh. Oh, ndio hiyo.
Hapo na hapo akainuka akachukua godoro yake na shida zake zikaisha.
Eh. Hallelujah. Ndio. Ndio. Hallelujah. Yes.
Lakini Mafarisayo na Masadukayo waliposikia kwamba mtu ameponywa bure, waliposikia kwamba mtu aliyekuwa ombaomba mambo imekwisha, waliposikia mtu aliyekuwa na mambo ya shida Yesu amemtolea shida, wakamfuata, wakamuuliza kumeendaje?
Aha. Eh. Eh. Aha. Eh. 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 Umeendaje?
Akaambia kwamba nimesikia tu nikiambiwa nikachukue godoro langu na kwenda, aliyeniambia simjui.
Yes. Aha. Hallelujah. Yes, yes.
Lakini baada ya huyo mtu kuchukua godoro aliingia kanisani.
Aha. Aha.
Aliingia wapi?
Kanisani.
Lakini wewe baada ya Yesu kukusaidia unaingia kwa baa.
Yes. Eh.
Baada ya Yesu kukusaidia unaenda kwa waganga.
Ingia kanisani. Yes.
Baada ya Yesu kukusaidia unatafuta kikundi cha mkahaba na unaingia ndani.
Yes. Toka huko. Toka huko. Ingia kanisani.
Lakini huyu mtu baada ya kusaidiwa miaka 38 hakuna mtu angemsaidia.
Eh. Ah. Ndio.
Wazazi wake walishindwa, hakuna kitu kingemsaidia mpaka Yesu akuje ndani, kwa sababu Yesu ndiye uponyaji na anaponya bure.
Ndio. Yesu ndio Eh.
Kama angelikuwa ameenda kwa hospitali angetoa pesa nyingi.
Ah. Ndio hiyo.
Kama angeenda kwa waganga angebebesha kutafuta machozi ya mamba.
Eh. Ndio.
Kama angetafuta washauri wa dunia hii wangemwambia ya kwamba ni mashosho zako walikoroka, mchungaji wako amekulaani.
Yes. Ah. Yes. Yes.
Lakini huyu mtu baada ya kusikia kwamba achukue godoro na aondoke, Yesu hakumwambia aende kanisani.
Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Yeye mwenyewe alitembea akiingia kanisani.
Yes.
Wakati shida zako zimetatuliwa, baki kwa yule aliyetatua shida zako.
Hey. Oh, yeah.
Watu wengi katika hii dunia tunasema ya kwamba tunataka ndoa.
Uh-huh. Yes.
Baada ya kupata ndoa, hatuendi kwa kanisa kuombea hiyo ndoa, hatutaki Mungu aliyetupatia.
Hey. Uh-huh.
Tunabaki tukirandaranda siku ya ibada, tunaenda kutembelea watu wa familia, tunaenda kukunywa busaa, tunaenda kutembelea makahaba, tunabaki kwa nyumba tukiangalia televisheni, tunakuwa watu wa kutafuta mipira, tunabaki katika betting.
Hey.
Lakini wakati shida ilitukumba tukiwa katika betting, betting haikutusaidia.
Ah. Yes.
Wakati shida ilitukumba tukiwa katika mpira, mpira haukutusaidia.
Yes. Yes. Oh.
Katika shida zetu wakati zilitukumba, hata Sifuna hakutusaidia.
Yes.
Lakini baada ya kutatuliwa shida zako, unasikia kwamba kuna rali kwa mahali ya siasa, unawachana na Yesu, unasema sisi ni watu fulani, sisi ni wa chama fulani.
Yes. Yes. Yes.
Lakini yule mtu alipotatuliwa shida zake aliingia ndani ya kanisa akabaki pale, kwa sababu Yesu ndiyo kanisa, Yesu ndiye ametatua shida zake.
Yes. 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 Hey. Kimbilia kwa Yesu kanisani. Hallelujah.
Wakati unatafuta ndoa unakuja kanisani pastor kuombee, lakini wakati utapata hiyo ndoa unatukana pastor ukienda.
Hey. Yes. Oh.
Wakati unataka biashara unakuja wanakuwekea mikono, wanakuombea kanisani.
Hey. Yes. Ndio hiyo.
Wakati biashara inanawiri, hata siku ya Sunday haukuji, unasema ya kwamba umepanuliwa, Mungu amekubariki, umesahau aliyekutajirisha.
Hey. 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 Wewe rudi.
Lakini huyu mtu aliyekuwa na miaka 38, wapendwa, kugonjeka miaka 38 sio mchezo.
Yes. Mchezo.
Miaka 38 akiwa katika power, hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna msaada wowote wa kibinadamu.
Yes. Yes.
Yesu akamkujia kwa sababu yeye ndiye mponyaji, akamtembelea na akamponya bure.
Yes. Ah.
Ingelikuwa siku ya leo kanisani, angeambiwa.
Oh.
Angepewa hata mafuta fulani aende nayo ajipake, magonjwa ya kuishe na mchungaji akula ashibe. Akaambiwa ya kwamba ukapande mbegu, lakini mbegu alipanda, lakini haikumsaidia.
Saidia, lakini alipokutana na Yesu akapona.
Yesu ni mponyaji.
Yes.
Ani lengo letu tunasema ya kwamba Yesu anaponya na anakomboa kabisa. Na ugonjwa ambao umekuwa nao, shida zote ambazo umekuwa nazo, ambazo serikali imeshindwa, madaktari wameshindwa, waganga wameshindwa, watu mashuhuri wameshindwa, leta shida kwa Yesu.
Hapa. Hey.
Na kukuja kwa Yesu hakuna consultation. Unaweza enda kwa mchungaji akwambie kaa hapo tulie kwanza na ulipe shilingi 5,000 ndio ufikie mchungaji. Lakini huyu mtu Yesu alimwendea akamwambia umekuwa hapa, shida ni nini?
Yes.
Akaanza kulaumu watu, hakuna msaada wowote ambao alitoa ndiye Yesu amsaidie.
Yes. Amen.
Umesikia kwamba Yesu anasaidia mwenye anajisaidia. Huyu mtu wa miaka 38 alijisaidia aje ndio Yesu akamsaidia?
Yesu ndio kila kitu.
Lakini alipoamini habari ya kwamba Yesu ni mponyaji, Yesu anaponya bure.
Yes.
Kuna vitu tumesumbukana, watu wameuza mashamba, watu wameuza biashara, wakitafuta uponyaji, wakitafuta vile suluhisho zao zitapatikana, lakini bado wamekuliwa.
Hey, yes.
Watu wamekuja hata kanisani wakaombewa, wakapakwa mafuta, wakapewa chumvi, wakapewa kila kitu yote ya kuombewa, lakini bado
Hey, bado.
Bado.
Kwa Yesu ndio mwisho.
wakaambia kwamba vaa kitambaa cha msalaba kitakusaidia.
Hey.
Yesu.
Wengine wakaambiwa ya kwamba kuna mshumaa hapa ya kala ya red na black, wewe ruka mshumaa utasaidiwa.
Lakini bado.
Wengine wamerogwa na picha za wachungaji wamevaa katika shingo, lakini bado ni wagonjwa.
Kuja kwa Yesu wewe.
Jesus.
Unakuja kwa Yesu bure na hakuna malipo. Pale kitu cha maana ni kuamini.
Amini.
Yule mgonjwa aliamini. Kuamini ni bure. Kuamini hakuna malipo utatoa. Kuamini haina consultation. Kuamini ni kukubali ya kwamba Yesu ni mponyaji.
Ndio. Amini tu.
Umekosa kazi, umetembea, wamekudanganyia ya kwamba kuna watu nyumbani wanakufuata.
Hey.
Wamekwambia wakati ulitoka uliruka jivu, mambo yako imekwisha. Wamekudanganya ya kwamba shosho yako ndiye alikoroga, hakuna kazi utapata, hakuna ndoa utapata, hakuna biashara utafungua, ya kwamba Nairobi ni shamba la mawe.
Hey.
Nataka nikwambie, leta shamba la mawe kwa Yesu.
Amina.
Yesu.
Leta kwa Yesu wewe.
Oh.
Watakwambia na hii serikali ya Ruto maisha ni magumu. Leta serikali ya Ruto kwa Yesu.
Mambo yatakuwa
Hiyo ndio kazi ya Yesu Bwana. Anasema yasiyowezekana na wanadamu, yeye ndiye anaweza. Mambo ambayo Illuminati imewashinda, mambo ambayo waganga wameshindwa, mambo ambayo sisi tumeshindwa, lakini Yesu anatatua bure.
Yesu anatatua yote.
Kugonjeka miaka 38 ingelikuwa ni siku ya leo, ni mchungaji amekuombea ukapona, hata ungeuza shamba ukampatie, ungeuza ng'ombe ukampatie, ungetoa hata pesa, hata mshahara yako yote ukampatie, lakini hakuna kitu ambayo mtu alipeana.
Jesus.
Baada ya kupokea uponyaji alibaki katika maombi, lakini sisi baada ya kutatuliwa shida zetu tunarudi kwa waganga walioshindwa mara ya kwanza.
Yeah.
Baada ya kutatuliwa vitu ambavyo tulitembea kila mahali tukiuliza ushauri, baada ya kutatuliwa, badala ya kubaki kwa Yesu tunakuwa busy na mambo ya dunia mpaka tunasahau watu ambao Mungu alitumia kutatua hizo shida.
Yes. Ehe.
Lakini Yesu akampata kanisani anashangilia. Yesu akasema na ubaki hapa ukaendelee kuabudu.
Yes.
Yeah.
Baki hapo
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Wewe wakati Mungu ametatua shida yako uko wapi? Siku ya mkesha uko wapi? Siku ya ushirika uko wapi? Siku ya crusade kama hii uko wapi? Lakini wakati ulikuwa unataka maombi, kila crusade uliwekewa mkono, uliombewa na kila mchungaji. Lakini baada ya shida zako kuisha, ulienda wapi?
Enda wapi?
Watu wengi katika hii dunia tuko na shida. Baada ya shida zetu kutatuliwa, Mungu, tunabaki tukisema ya kwamba Baba, shida zetu zimeisha. Angalia katika familia yako, kuna vitu ambao umetafuta ushauri, umeenda kwa kila mchungaji, umepanda ndege, umepanda hata meli, umepanda magari, ukienda mbali uombewe, lakini shida bado iko pale. Swali ni moja, wakati shida zako zitatatuliwa, utabaki kwa nani? Wengi wetu hapa sasa tulikuja kwa Yesu tukiwa na shida, wakati hatuna kazi tunaingia kanisani Jumapili, kwa mkesha tunapatikana, kwa maombi ya mlima tunaenda, katika krusedi tunapatikana, mtuombee, mtuombee. Baada ya kuombewa na kupata suluhisho lako, unaenda wapi?
Unaenda wapi wewe?
Nataka nikuhakikishie, kama kuna kitu ambacho kimekusumbua kwa maisha, wewe leta kwa Yesu.
Leta kwa Yesu.
Inawezekana ulitembea mahali ukapewa majini, ukapewa mapaka, ukapewa kobe, ukapewa nyoka uko nayo kwa nyumba, na ukaambiwa ya kwamba ni ngumu kurudisha hii vitu, haitatoka kwa hii nyumba, leta hapa tumalizane nazo.
Leta wewe, leta. Leta Yesu.
Kuna vitu umeweka kwa duka ndio vinakusaidia kuvutia watu wakuja wanunue, ukaambiwa hii vitu ndio vitakusaidia, bila hii vitu hautapenya. Wewe leta vitu hapa tuchome.
Leta.
Umefuga mapaka, sasa mapaka ni kulia usiku mzima kwa watu kwa nyumba. Beba mapaka zako, rudisha mahali ulitoa. Kama zimekushinda leta hapa, ni bure na hakuna kitu kitakulipisha.
Ndio, tumalizane.
Unatembea na matawa kwa kiuno, kila mahali penye unaenda unatafuna matawa kutafuta kazi, lakini bado haupati.
Haupati na utapata.
Hata wengine wamechimbia vichwa za wanadamu kwa nyumba, hata kwa biashara zao wamemwaga damu. Hata kuna wachungaji ambao wamechimbia vitu kwa madhabahu vikavutie watu na wameshinda kurudisha. Wewe leta hapa.
Leta, leta wewe, leta.
Hiyo ndio kazi ya Yesu. Inawezekana umejiunga kwa Illuminati, Freemason wamekudanganya, ukakubaliana nao, wametia mkataba wa damu nao, wanakuambia ukiingia Freemason, ukiingia Illuminati hakuna kutoka. Bana kuambia inawezekana. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Haijalishi umekaa Freemason miaka ngapi, umeenda kwa waganga miaka ngapi, leta Illuminati na Freemason kwa Yesu.
Leta, leta wewe.
Hautatembea na madawa, kila kitu ni waganga. Mpaka hata wimbo ukasema ya kwamba yani kila kitu ambacho tunafanya sasa dunia leo ni uganga. Ukitaka kuoleka ni uganga, ukitaka biashara ni uganga, ukitaka kuenda mahali ni uganga.
Toka huko wewe.
Umelemewa na hizo shida, lakini nataka nikimalizia nikwambia kwamba mambo yote ambayo ni magumu, mambo ambayo watu wa serikali wameshindwa, mapolisi wameshindwa, wamekuwa gaidi muda mrefu, wameibia watu, wameua watu, unatafutwa, wewe kuja kwa Yesu na hiyo shida yako.
Kuja, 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 kuja kwa Yesu wewe. Haleluya.
Umeambiwa ya kwamba ukipatikana sasa ni risasi.
Ndio hiyo.
Kabla utapatikana, kuja kwa Yesu, wacha kujificha, wachana na wizi.
Yes.
Tulikuwa pale tukatoka.
Yes.
Hey.
Oh.
Aha.
Unatembea na panga, unatembea na kisu, unatembea na chupa, unatembea na bunduki, na kuambia kwamba umelemewa na mzigo kama mtu aliyekuwa na shida miaka 38.
Yes. Hey.
Kwa Yesu pumzisho.
Leta hizo shida kwa Yesu.
Leta kwa Yesu.
Ni ngumu kwa wanadamu, lakini kwa Yesu atakukomboa.
Ehe.
Yesu anapokutoa kwa shida, hautarudi tena.
Anakomboa. Yes. Yes.
Hakuna mtu Yesu alimuokoa akarudi katika dhambi tena.
Yes. Yes.
Kama ulikuwa mwizi, hautarudi kwa wizi.
Yes. Oh.
Unabakia mchungaji, unabaki kuwa mwimbaji wa Injili.
Yes.
Mtu alikuwa mlevi amekuja kwa Yesu kwa crusade, ameombewa.
Oh.
Baada ya hiyo crusade anarudia pombe yake.
Hey.
Huyo mtu hajapatana na Yesu.
Hey.
Huyu mtu aliyepatana na Yesu miaka 38, wakati shida zake ziliisha, alijua kwamba atabaki kwa suluhisho, na suluhisho yake ilikuwa ni Yesu.
Oh. Yesu.
Alikimbia kanisani.
So nataka niitishe, kama kuna mtu ako na majini mahali popote ameweka, kama kuna vitu waganga walikupatia wakakwambia hivi vitamaliza boma yako na hautatoa,
Yes. Yes.
Yes.
unavumilia na majini, unavumilia na vitu fulani ambao ulipewa na waganga, wakati ni sasa, leta hapa,
Yes.
Hey.
na hakuna kitu utaambiwa ya kwamba utatoa.
Yes.
Anapookoa mtu, Yesu anapoponya mtu, anamponya kamili.
Yes.
Yesu hawezi kukuponya kama wewe ulikuwa kiziwi, utasikia saa hii, baada ya wiki moja tena bado umekuwa kiziwi.
Yes.
Kama ulikuwa bubu, kama huwezi kuongea, Yesu akikuponya saa hii utaongea milele.
Eh.
Lakini kumekuwa na waganga wengine ambao ni wachungaji, unaponywa saa hii, baada ya wiki moja unarejelea mahali ulikuwa.
Oh.
Kuja kwa Yesu, atakuponya bure, atakukomboa bure.
Bwana.
Mambo yote magumu katika maisha yako wewe leta kwa Yesu na Yesu atakutenda mema.
Yesu.
Wacha tuamini kwa hilo neno. Yesu, nasema ni asante usiku wa leo.
Yes, Lord.
Bwana, umesema ya kwamba unaponya na unakomboa, na Baba unafanya hivyo bure.
Yes.
Baba, tumeitisha watu wote ambao wamenaswa katika giza, watu ambao wametekwa nyara na ibilisi, wakakamatwa katika dhambi ambazo imekuwa ngumu kutoka.
Yes.
Baba, kuna watu wamezama ndani ya Illuminati. Baba, kuna watu wamezama ndani ya Freemason. Baba, kuna watu wamezama ndani ya uchawi na uganga, wakaambia kwamba ni ngumu. Wamezama ndani ya ulevi, wamezama ndani ya ukahaba, wamezama ndani ya ujambazi, wamezama ndani ya vitina, wamezama ndani ya kuavya mimba, wamezama ndani ya uzinzi.
Eh. Yes. Yes. Yes.
Yesu, inasema ya kwamba waite leo, waje mahali hapa Yesu, wakomboe bure kama vile ulivyonikomboa.
Waite. Yes, Lord. Yes.
Baba, ukawaponya na kuwakomboa kabisa.
Yes.
Yale ambayo sijaomba, Yesu ukapate kuomba, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Hallelujah. Pigia.